Mungu kwanza, kwanza, kwanza.
Experience questions, questions.
Experience questions, questions.
Mtazamaji wa Busanji TV, sasa tukukaribishe katika kipindi kizuri kabisa Busanji TV. Hapa ni kipindi kizuri hiki cha Experience Questions from Busanji TV. Nenda ukajishuhudia basi maswali ya ufahamu kutoka hapa chuo cha UBC. Watumishi wa Mungu na wachungaji ambavyo wanaweza kufunguka kama ambavyo wanaelewa kutoka katika akili zao. Lakini nyuma ya kamera tuko naye Pastor cameraman wetu Pastor Daniel Dennis. Thank you. Experience questions, questions.
My name is Pastor John Mwange. I come from Makueni County and I'm here in Ukamba Bible College and doing theology.
Yes. Yes.
I'm in a second year and I thank the Lord.
Yes. Yes.
Thank you, Mr. Busanji, for inviting me in your channel.
Okay. Now, welcome here. We have experience questions, and I want to ask you one question.
Yes, ask me.
What do you know about Christology? Christology, Christology.
Christology.
When we talk about Christology, what is Christology?
I don't know where to start.
Experience questions, questions.
What's your name?
And you? My name is Felix Sami.
Felix?
Sami?
Okay, now we are here experience question from Busanji TV, okay?
Yes.
What the difference to study and to read?
To study and to read, so that we may gain knowledge,
To read?
We may be transformed, we may be equipped, and we may be well awakened.
Okay, thank you. How are you?
I'm good.
Are you okay? What's your name?
Yes, I'm Victor.
You are Victor.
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 Welcome now, experience question from Busanji TV.
All right.
What's the difference between state and the country?
A country is a general terminology to illustrate in as much as okay, we can say Kenya is a country, Tanzania is a country, is it? And then the state is within the context of that country. So a country is a general term, and that ascertains a nation, while a state operates within the parameter of that country.
Okay, thank you.
Yes.
Experience questions, experience questions, questions.
What is the Bible? Bible, I can say, is just the word of God, which is written to, is an authority to all Christians. And the word of God, it means that every truth, you should find it in the Bible. Every truth, truly, you can't get anywhere apart from the Bible. So, Biblia kwa kifupi ni vile mtu anaweza pata kile ambacho hajaelewa, unakipata kwa Biblia. Kwa believers, ukweli wote, chochote kilianza kinapatikana kwa Biblia. And that is upcoming, unaipata kwa Biblia. So Biblia is the standard for all Christians. Sure.
So when we're talking about church reformation, is talking about what?
Church Reformation. Church Reformation ni ile hali ya kukua kwa kanisa, kugeuzwa kutoka hali ambayo ilikuwa ikakuwa katika hali ambayo iko kwa sasa. Yeah.
Can give us one example or who Aruna reformation?
Hawa wazee, mmoja sana ambaye anajulikana sana anaitwa Martin Luther. Yeah, ambaye alitoa kanisa katika utumwa ambao ulikuwa umenyongwa sana na hii kanisa ya Katoliki ambao tunaita RCC.
This is UBC International College. Experience questions, questions.
Understand about it. Trinity.
Trinity ni kuhusu Mungu, Mungu mmoja bali ni watatu. Mungu ambaye tunamsoma Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Wote ni watatu, lakini hauwezi pata kwa Biblia. But kuna Tertullian yule aliyesoma na akajua ya kwamba kumbe huyu miungu hizi ni Mungu mmoja, lakini wanafanya kazi tofauti na kila mmoja hakuna kazi tofauti na mwingine, lakini wote ni Mungu na wana perform.
Fanya kazi ndani ya ungu mmoja.
Ndio.
There is Father, Son and Holy Spirit. Nani ni mkubwa kati yao?
Hakuna aliye mkubwa kwa sababu wote wanafanya kazi moja. Ni Mungu mmoja. Mungu ambaye Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, wote wana kazi tofauti, lakini
Experience questions, questions.
What's your name?
I'm Jacqueline Kavura from Machakos.
Machakos.
Local Church, AC Kariobangi. Yeah, a student from Ukamba Bible College.
We talk about Mene Mene Tekeli and Peres. Can you give us the meaning of these words?
The kingdom was
Mene is ya na mtazamaji wa Busanji TV. Okay, what's your name?
I'm Barak Mwangi from Murang'a County.
Huh?
Barak Mwangi.
Barak.
Yeah.
From Murang'a, Murang'a.
Murang'a County. Murang'a. Yeah.
Murang'a County. Okay, now you can tell us about four books of gospel.
Four books of Gospel.
Mention.
Matthew, Mark, Luke, John.
Matthew, Mark, Luke, John. Thank you. Appreciate you.
This is UBC International College. Experience questions, questions.
Samos, now welcome Busanji TV. Experience question. Can you tell me about the different search for and look for?
My name is Shadrach, Pastor Shadrach. I'm saved. I love Jesus Christ as my personal savior, and I love to serve him more and more.
Tell me, what is the difference between salvation and forgiveness?
And forgiveness.
Yes.
Different.
Different.
Okay, fine. Those are two different issues. There is one, salvation. Second, there is
forgiveness.
Forgiveness.
Yes.
Now, you can't get forgiveness before you are saved. So you must get saved first to get forgiveness. Now, salvation comes first. Then second, the forgiveness. Now, when Jesus Christ on the cross died for our sins. So when you want to get saved, you must leave your sin, so that when you get saved, you are forgiven and truly forgiven by Jesus Christ.
Okay, thank you.
Yes. Welcome.
I see here you are resting, evening time, okay?
Yeah.
I wanted to talk about one thing here, Busanji TV experience questions, okay? And I just ask you one question. So what are different between search for and look for?
Search for And look for.
and look for.
Okay, I think when we talk about searchful, we are talking about something that you can go and search. I mean, you can find out about it. And when we talk about look for, we are talking about something that you can be attracted to look at. Yeah.
So what's your name?
I'm Daniel.
Are you Daniel?
Yeah.
Okay, what is the difference about Old Testament and the New Testament?
Okay. Okay, Old Testament is about things. Okay, Old Testament is all about all things that took place before the coming of Christ, and I think New Testament is all about Christ. Yeah.
Yeah. Okay, thank you. You're fine.
Yeah.
What's your name?
Samuel Peter.
Samuel Peter.
Yeah.
Three. Okay, you know the word about library. Can you tell me the meaning of library?
Library. Where books are kept.
Yeah, books.
Are kept.
Okay, thank you. How are you?
Yes. John Mwanzia.
Johnny?
Mwanzia.
Okay, what's the difference between women and the man?
Women and man. Physical appearance. Physical appearance.
Experience.
Questions, questions, questions.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Elijah Musinga Msangi.
Elijah Msinga kutoka hapa Kenya. Okay, experience question now. Sasa tuko na swali moja kwako. Kwa nini mwamini anapojaribu kumwombea mtu mwenye shida, shida ile inatoka, lakini mtu yule ambaye hajaamini akijaribu kuombea mtu mwenye shida inakuwa ni shida? Tuna copy kutoka kwa wale watu ambao watoto wa Skewa walijaribu kumwombea yule mtu mwenye pepo, pepo akasema, "Paulo tunamjua, Yesu tunamjua, lakini ninyi ni akina nani?" Why?
Kwa sababu mtu mwenye anaamini ana ushirika na Yesu Kristo, na yeye ni mtu aliyeunganika na Mungu kihali ya imani. Imani yake ni sawa na Mungu, na anapoomba anamuuliza Mungu anayejuana naye kuhusu hilo jambo. Anaposema, "Yesu Kristo, ninakuuliza umponye huyu mtu," huyu ni Yesu aliye na ushirika naye, anamuuliza. Ule ushirika wake na Yesu Kristo unafanya imani yake huyo mtu mwenye anaombea mwingine inashikana na Yesu Kristo, uponyaji unaachiliwa na Yesu Kristo. Na kama huna uhusiano na Yesu Kristo, ni vigumu sana kuombea mtu ambaye hajaamini kuponywa, kwa maana imani yako haiko katika Yesu Kristo. Kwa imani ndio inatufanya tupate vitu ambazo Mungu ameziweka kwa
What's your name?
I'm Justus.
Justus. Katika Biblia kuna maneno yanasema mene mene tekeli na peresi. Katika Agano Jipya kwenye Injili maneno haya yanaappear kwenye kitabu gani?
Hayo maneno yanaappear kwenye kitabu cha
Yohana, Mathayo, Luka, Danieli.
Danieli.
Okay, asante sana Danieli. Hebu rudia tena haraka haraka, mene mene tekeli na peresi.
Mene mene tekeli na peresi.
Asante sana. Barikiwa sana. Asante sana. Experience question from here UBC, Machakos UBC International College. Tunaendelea kukuletea maswali mbalimbali kutoka hapa UBC. Naitwa Jafet Busanji wa Busanji TV.
Experience questions, questions.
This is
UBC International College. College.